Mguu wa kulia wa nyuma tatu, chapa tatu kwenda juu, nyuma kushoto pinde zina alama ya upinde, lakini mbili, si ndivyo? Ndio ukweli au sio? Kama nimepewa nani,
Jeshi hilo la polisi limefikia uamuzi huo wa kuwatafuta wahalifu wa mauaji haya ya kinyama yaliyofanyika, ambapo watu hao wamedaiwa baada ya kutekeleza tukio hilo walitoweka na mifugo aina ya ng'ombe 40 na mbuzi 48 wa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30. Akizungumza na wahanga hao, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema wameanza msako mkali baada ya kuelezwa alama wa mifugo hiyo.
nitakuwepo hapo kwa muda na nyinyi. Kwa hiyo mtu aje moja moja niambie taarifa yoyote alionayo, hata kama asiposema sasa hivi, lakini atuambie. Ndio maana ya kuwepo hapo, ili tuweze kuwafuatilia hao wahusika.
Aidha, RPC Katabazi amewataka wananchi kutojichukulia sheria mkononi baada ya kukamatwa watuhumiwa na kuwataka utaratibu wa kisheria ufuate mkondo wake.
Wakati wa ufuatiliaji wa wahusika, tusichukue sheria mikononi kwamba tunaweza kuwakamata, lakini tuwakamate katika ukamataji salama, sio tunawakamata tunawaua. Hapana.
Hata hivyo, anasema kufika kwake katika familia hiyo, mbali na kuomba ushirikiano kwa wananchi wa kukamata wahalifu hao, pia amefika kutoa pole kwa familia hiyo.
Kuja kuwapa pole, tuonana na ndugu, basi angalau hata tuwape kaubani kidogo. Nisaidie, sio kidogo kikubwa, lakini angalau hata kidogo, pata hata maji hata nini. Inasikitisha, sio kwamba tunawalipa, lakini angalau kuonesha kwamba na sisi tupo pamoja na nyinyi.
Na hapa mmoja wa wanajamii hao anauliza kama kuna kifaa maalum cha kuweza kuona mifugo yao ikiwa mbali ili iwe rahisi kufuatilia.
Kulikuwa na chombo kinaitwa darubini cha kuangalia. Hiyo darubini ya kuangalia haina uwezo wa kuangalia mifugo yetu wakati ikichukuliwa.
Katika baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbulu Vijijini, tukio hili likapata nafasi ambapo mbunge Flatei Massay anaonyesha kukerwa na tukio hilo na kuomba baraza hilo kumwombea marehemu.
Kuna jambo limetokea ambalo sio zuri. Kuna katibu wetu mmoja wa chama amepoteza maisha saa hizi, na kwa sababu mimi sio msemaji, lakini kwa kweli anaitwa Anton na mimi namfahamu vizuri kwa sababu ni katibu wa chama chetu na ni kiongozi hata kama ni ngazi ya chini wa tawi. Asubuhi nimesikia, usiku wa jana amepoteza maisha, na mkurugenzi naona naye amesikia na mwenyekiti amesikia.
Nikiripotia EATV kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.